Baadaye akaniambia kuna dada yako ameng'atwa na fisi. Yaani zimevamiwa ng'ombe na fisi, ng'ombe alikuwa na ng'ombe mbili, zikavamiwa hizo ng'ombe mbili. Kaanza kushambuliwa moja, moja ilikuwa na ujauzito. So iliposhambuliwa ikaingizwa ndani humo, ile ng'ombe ikatolewa yule mtoto. Fisi akaingia porini akaanza kumla mtoto wa ng'ombe. Sasa wale watoto ziliposhambuliwa zile ng'ombe wakakimbia mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani wakamkuta baba mje hayupo, yupo mama tu na watoto wake wa kike kama wawili, mmoja wa kiume. Jumla walikuwa kama wane, wakaandamana kwenda kule kule kwenye tukio lilikofanyika. Yaani wenyewe walikuwa wanaulizwa njiani, mnaenda wapi? Wanasema sisi tunaenda tu huku shambani. Kwa najua labda ile ng'ombe waliofukuzwa wale na fisi, wao walikuwa hawajui kwamba ni fisi, labda wamekimbia tu. Walipofika kwa sasa ndo walikuta ile ng'ombe imepigwa chini na fisi imeanguka. Baadaye sisi tunaouliza kwamba yuko wapi? Sikieni huko linabweka huko. Sikieni, sisi likasikia sauti ikajitokeza na kujitokeza kama hapo tu na sisi. Wale wengine wote wenzangu wakageuka mbio na mimi nyuma. Sasa ambao nilikuwa nyuma, mmoja akapanda kwenye mti na mimi nikafuata humo kwenye mti. Kabla sijaingia sana mbele, likaja liko karibu, sikaruka. Likanishika mguu sasa. Niliposhika mguu nikaanza kumwingia napiga kelele, jamani limeniuma, limeniuma, limeniuma. Wengine wanaendelea tu tena kukimbia wao. Toka. Jamani kaniuma sasa yani. Nilikuwa na suruali moja nimevaa, kwa ina mkanda nimefunga tu hivi sikiza. Silika ikaivuta ile suruali yote kabisa ikaisha hapo hapo. Idondosha chini ikashuka nayo. Baada hapo ndo wakaanza kuniambia shuka tukupeleke hospitali. Yenyewe ile ofisi ikaanza kubweka tu hapo chini kwanza, hawajaja wale wengine, ikaanza kubweka tu, lina kama linatamba. So limeweka pembeni kama hapo. Kaja likaichukua likaenda nao machakani pamoja na simu na hela zangu, likaenda nazo humo machakani. Kaenda kuficha humo porini, likarudi tena. Polisi likaanza kutuangalia, kutuangalia hapo, kutuangalia. Basi ikaona tunapiga kelele sasa hapo, kelele ikaona hakuna mtu. Ikaendelea kuingia humo porini. Watu wanakuja sasa, watu wakaja wengi. Kuingia wengi hivyo sasa lenyewe wakaanza kulifuatilia. Mimi nikamwambia jamani, nifuatilieni swali yangu imeingia humo porini na hiyo ifisi. Ila hajaenda nayo, ametoka tena akaiacha humo. Yaweza kuwa ameificha.
Mimi nageuka nyuma nikamwona anko wangu anashafanyaje, namdondosha. Nataka kumtoboa kwenye kitumbua. Unaona? Ananiita sasa, anko njoo nisaidie. Unaona? Na mimi nageuka sasa. Nageuka hapo naenda kuikata hapa kwa kichwani panga. Mara ya pili tena nikarudi sasa nikageukia mimi. Bado inanigeukia mimi. Yeye bado ashaanguka. Naona? Inakuja tena mazima. Baada ya kurudi hapo tena nikafanyaje? Nikajaribu tena kulikata panga hizi mbili. Baadaye sasa ikanifuata mazima sasa. Inakuja kuning'ata sasa huku kwenye mkono. Mara ya pili ikakuja tena nikalala sasa, nikapita mazima, kaangukia pembeni. Bado hakuamka hapo ninakuja tena. Bado naanguka mimi. Linakuja tena mara ya tatu. Kanifuata sasa, nakuja kuning'ata sasa kwenye kiganja cha mkono. Naanza kuhangaika tunayo sasa. Watu wanasimama tu pembeni. Baada hapo likaniachia hapo, anakuja jamaa mwingine, rafiki yangu alikuja kulipiga limti. Likaniacha mimi nikamfuata yeye sasa. Nikaenda naye nikamng'ata kwenye mguu. Baada ya kung'ata hivyo mimi nakuja mtu wa kunisaidia sasa, ananitoa wapi hapo? Kunipeleka huduma kwenye hospitali.
Hapo jana katika majeruhi hawa wengi walikuwa na majeraha madogo madogo kwenye miili, kwenye mikono na miguu, na walipewa huduma katika kitengo chetu cha dharura. Jana tulifanikiwa kuwahudumia watu wanne na waliruhusiwa jana hiyo hiyo, na watu sita walilazwa wodini, na katika wa sita wamepata huduma wodini na siku ya leo wanaruhusiwa wote.
Jana tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2023 kwenye majira ya saa 8 hadi saa 10 jioni huko katika kijiji cha Nyamarimbe, kata ya Nyamarimbe, tarafa ya Busanda, wilaya na mkoa wa Geita, alitokea mnyama fisi mmoja aliyekuwa Maeneo ya mashamba ya wananchi na kuanza kuwashambulia na kuwang'ata na kuwajeruhi wananchi katika maeneo mbalimbali ya miili yao. Na wananchi waliojeruhiwa ni 10 ambao walipata huduma ya kwanza katika kituo cha Nyamarimbe, kituo cha afya, na baadaye walihamishiwa hospitali ya mkoa wa Geita kwa matibabu zaidi.